Bongo Trendy TV.
Kazi tu, ukifanya kazi vitu vinakuja, kwa hiyo unapendeza tu ya.
Sema ushikaji wako na Issa sasa hivi sielewi. Issa, mbona kama mmekuwa close wewe na Issa?
So leo mimi Issa mwanangu kitambo, yani muda mrefu sana sana sana.
Sio leo, muda mrefu sana. Mrefu sana, mrefu sana. Ni moja ya kijana ambaye mambo yake ya chini chini watu hawajui.
Yeah.
Mimi wanamuita malaya mzoefu.
Kijana
Chukua sana mademu zangu. Chukua sana mademu zangu.
nakuibia sana vyombo.
Wakati tulikuwa Mtwara kwa Wasafi Festival, sawa. Usiku wa saa 8 tuko sehemu hivi chumbani, tuko wote hiyo sehemu. Sasa ndugu yangu, imekuwa imekuja huku usiku huu saa 8, ukatulie. Una kazi ya kufanya kazi kwenye show. Kwa bana mimi napenda sana anachokifanya. Wasomjua ndo watamwataki. Lakini sio yeye tu, hata sisi hapa. Mimi nipewa gari unaambiwa choko wa Diamond nini. Kwa hiyo lazima uumie. Maisha haya bana. Unajua maisha
Tunatoa kidogo.
maisha haya. Yaani maisha kila mtu anapenda
Duli leo onyesha fungu yako Duli. Hey, bwana, unaona wasfa?
kibunda.
Maisha haya bana, Wasafi Beti.
Kibunda, maisha haya. Una beti unapata fedha. Sio ile una beti leo tu, unalipwa hapo kwa papo.
Yaani ukibeti hapo nalipa hapa.
Yaani una beti hapo hapo, unalipwa hapo hapo, unanunua nyumba hapo hapo.
Maisha yanabadilika hapo hapo.
Unataka nini sasa?
Mapema.
Hivi Duli unavyomwangalia Duli mwili wake mdogo lakini katuonyesha kibunda hivi ni kwamba jamaa endorsement zinajaa.
Okay. Kila sehemu anaotembea, yaani usimgusi kwenye mambo ya kibunda. Iko vizuri.
Hivi Duli ya meno yako umetia shilingi ngapi hizo waya?
Hii ni si chini ya milioni 5. Nakumbuka hata pale nilipopanda juu wakishua, asante.
Ni ugonjwa wa watoto wa kitajiri.
Ugonjwa panda pale juu. Kakangu Diamond ameniambia ndio, nimekubali kwenye meno hapo.
Ugonjwa wa kitajiri.
Ugonjwa wa kitajiri.
Ugonjwa wa kitajiri.
Ukiwa kawaida.
Sema sasa huyu bwana anasikia ndo kwamba anaibia mfanyakazi wenu. Diva.
Unajua ni moja ya furaha na utaratibu. Na ukizungumzia Wasafi Beti ndio ya kwanza na ni kubwa sana, na kesho ni mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo watu wa beti kwa wingi, wa beti sana.
Wewe kesho unavyoona Simba Yanga nani anatoboa? Maana ndugu yako ni Simba.
Na ndio Simba mpaka muda huu bila yaani mimi nikasema na mapolo.
Simba anatoa mkeka. Simba anatoa mkeka. Simba anatoa mkeka.
Sawa, kumekuwa kuna wasemaji ambao wanatiaga ahadi zao kwamba bana Simba isiposhinda mimi nafanya kitu fulani. Nyinyi mnatuahidi kitu gani?
Simba lazima ishinde. Lazima ishinde Simba.
Hadi Simba anashinda. Alafu mimi sasa watu leo waje DM yangu, tunakuwa tuna group letu ambalo sisi ni la kubeti tu. Kwa hiyo tunaanza na mkeka wa kesho wa Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo tuna group letu special, tutakuwa tuna beti humo mwanzo mwisho.
Beti kwa wingi, beti sana.
Beti ovyo ovyo.
Unajua kuna beti nyingi sana, lakini beti nyingi sana hizi sio za Watanzania.
Ndio wanatupiga.
Ni za wageni wageni. Hii ni ya mgeni Mtanzania kawekeza Platinum Wasafi.
Mambo leo unaenda Mbezi.
Okay.
Ndio.
Sio Mbezi, unaona mbali. Umeona Dulavani?
Nione mimi
Kwa watu wako kabe wewe.
milioni 5 7 8 9 10. Njoo hapa.
Mapema tu.
Lakini unasema mwili wako wa mapenzi Duli utaweza kwa mikiki mikiki hapo.
Hela, hapa ni hela.
Fedha.
Sio ngumi.
Kwa mwili wako ni fedha.
Ukiona kule uelewi, njoo, kuna utoweza kuelewa kwa sababu una beti hapo hapo, unashinda hapo hapo, mzigo unatoka hapo hapo. Hakuna longolongo.
Bana hii balaa.
Wasafi Bet. Hii kiboko haija kutokea ujue.
Una beti hapo hapo, unashinda hapo hapo, mzigo na.
Hivi Duli Muislamu inatokea nini mtu akikwambia kwamba mtoto akisema wewe ni Muislamu, akitokea mtu anasema na mtoto mimi dini yangu hairuhusu kuwa na kampuni ya beti, wako unamjibu nini? Kuna msanii aliojiwa akasema kwamba dini yake haimruhusu kufunga kampuni ya betting. Kibiashara, kiendorsement za kibrandi.
Ndio maana nikakutajia kwamba kuna vitu vingi sana tunafanya sisi binadamu. Sisi Allah atujalie tuwe na mwisho mwema tu. Kama yeye tayari kishakuwa na mwisho mwema, basi ni yeye.
Duli unaunga kauli ya Issa.
Kama yeye mwisho mwema ni yeye. Sisi Allah atujalie tuwe na mwisho mwema.
Sisi ni mabalozi, akisema balozi mmoja imepita kote. Magari yetu yale pale yanatusubiri, Manisan Buaris, Macrown, maisha hii.
Allah atujalie tuwe na mwisho mwema. Allah atujalie tuwe na mwisho mwema.
Na wote nyinyi mna magari kumbukeni.
Yeah.
Sasa kwani kinyonge nyonge.
Nazungumzia gari tena. Tuite mvua nini hapo? Kamera yako itaroa hii.
Sasa basi ongea na Bigi basi ili basi jamaa awe na kipindi pale.
Mvua. Mambo yameanza, watu ni wengi, wasanii ni wengi, kupewa tu ubalozi. Brother, ukipata bahati ya kujua mshahara wetu sisi wa Wasafi Bet, unaweza ukalia.
Kweli Duli unaweza kalenga nikijua mshahara wako wa Wasafi Bet.
Yaani ukijua mshahara wetu sisi.
Kesho tuambatane, naenda kuchukua nyumba Mimi nilikuwa naishi kwetu Tabata. Kesho naenda kuchukua nyumba Mbezi Beach, Bahari Beach.
Unahama. Unahama.
Na ama nyumbani.
Nasibu, wewe umekupa nyumba.
Kesho Bahari Beach. Isa, nilikwambia nataka nini? Sema wewe.
Ameniambia anataka vitu vya ndani, anataka TV, anataka friji, kwa maana yani mzigo ushakubali. Sasa Wasafi Bet.
Bwana, shughuli sio ndogo kumbe.
Mwambie ndugu yangu mane.
Mwambia kesho nataka TV, nataka friji, nataka vitu vya ndani.
Mimi bana, Mimi bana sitaki kuongea sana. Lakini tukikutana tena. Tukutana tena. Hiyo Hiyo kesho ile gari ni gari ya kumbukumbu.
Badilisha crown.
Ile gari ya kumbukumbu, ile tutakuwa nayo, tutakuwa nayo, tutakuwa nayo. Tukutana tena kwa sababu mic yako hii ukiniona mimi tena kuanzia kesho ukiniona tena basi inabidi tu nitoe tu kibunda upate kibunda.
Na Dully pia hivyo hivyo. Nikiwaona, nikikuona kokote niombe kibunda.
Omba kibunda.
Sasa kuna nini tena?
Omba kibunda.
Una beti rafiki yangu, unajua.
Omba kibunda. Omba kibunda.
Huwezi kupewa hii kama una gari, sababu utaivalia wapi?
Nje joto kwenye baridi la gari. Wasafi Bet number 1.
Habari ya mjini, mwekezaji wa kwanza Mtanzania. Mtanzania.
Unalia hivi?
Mimi naumia.
Bwana, mimi nashukuru kwa muda wenu wanangu.
Utaivalia wapi? Una gari? Sasa unaenda sheli tu, unaweka mafuta shilingi ngapi?
Tuishie hapo.
Exclusive. Bongo.